Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaitazama Biblia. Kipindi cha kwanza tuliona Biblia ni nini, na leo katika kipindi hiki tutaangalia waandishi wa Biblia, waandishi wa Biblia, waandishi wa Biblia. Watafiti wa mambo wanasema waandishi wa Biblia walikuwa zaidi ya 40. Zaidi ya 40 ndio walioandika Biblia. Biblia yenyewe ina vitabu 66. Sasa watafiti wa mambo wanasema iliandikwa na zaidi ya watu 40, waandishi 40, zaidi ya 40. Na Biblia hii pia zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Ziko Biblia ya vitabu hii inayozungumzia ya vitabu 66 iliyozoelewa na wengi, lakini kuna Biblia yenye vitabu 72 ambayo hutumiwa zaidi na Wakatoliki. Sasa zote ni Biblia, zote ni Biblia. Kwa nini ile ina vitabu 72 na hii ina 66? Ile yenye vitabu 66, yani hii iliyozoeleka na wengi, ndiyo Biblia ambayo inasadikika vile vilivyoongezwa kwenye ile 72 havikuwa vimechujwa vizuri, lakini wao waliviingiza. Vinaitwa apokrifa. Vile vitabu vinaitwa apokrifa, yani vitabu vilivyoongezwa ambavyo lakini baadhi ya wazee wetu walivikataa, lakini wao walikuja wengine kuviruhusu kuwa katika Biblia. Sasa tunatazama waandishi wa Biblia. Biblia hii ninayozungumzia ni za Biblia ya vitabu 66 ambavyo Biblia hii imegawanyika katika makundi naye mawili, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa waandishi ni hawa wafuatao kulingana na Biblia yenyewe. Katika tuanze na Agano la Kale. Kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka, halafu Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Mwandishi ni Musa. Inasadikika Musa ndiye aliyeandika hivi vitabu. Hivi vitabu inasadikika kwamba yeye ndiye aliyeandika vitabu vitano. Kikafuata kitabu cha Yoshua ambacho mwandishi wake ni Yoshua mwenyewe ndiye aliyeandika. Lakini kitabu cha Waamuzi kinafuata ambacho kiliandikwa na Samueli. Nabii Samueli ndiye aliyeandika. Huyu sio nabii, huyu alikuwa kuhani Samueli ndiye aliyeandika, inasadikika kitabu hiki. Na kitabu kingine ni cha Rutu ambacho pia inasadikika Samueli ndiye aliyekiandika hiki kitabu cha Rutu. Lakini kitabu cha Samueli wa kwanza na cha Samueli wa pili mwandishi wake pia ni Samueli, Gadi na Nathani, ambao inasadikika ndio walioandika hivi vitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, hivi watafiti wa mambo wanasema viliandikwa na Yeremia. Viliandikwa na nabii Yeremia ndiye aliyeandika vitabu hivi vya Wafalme. Lakini kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati cha kwanza na cha pili, mwandishi wake inasadikika ni Ezra ndiye aliyeandika hivi vitabu viwili, Mambo ya Nyakati cha kwanza na cha pili. Kitabu cha Ezra mwandishi wake ni Ezra mwenyewe ndiye aliandika. Kitabu cha Nehemia vile vile aliandika Nehemia, Esther. Kitabu cha Esther inasadikika Mordekai mjomba wake ndiye aliyeandika hiki kitabu. Mordekai inasadikika ndiye aliyeandika hiki kitabu. Kitabu cha Ayubu, watafiti wa mambo wanasema pia Musa ndiye aliyeandika, sio Ayubu mwenyewe. Musa ndiye aliyekiandika hicho kitabu. Musa ndiye aliyeandika hicho kitabu. Zaburi ziliandikwa na Daudi, mfalme Daudi ndiye na watu wengine walioshirikiana nao kuandika, lakini mwandishi mkuu ni Daudi.
Lakini pia kuna na wengine alioshirikiana nao kikiandika kitabu hiki cha Zaburi. Methali. Methali ni kitabu kilichoandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli. Kwa hiyo waliandika watu watatu. Sulemani, kuna mtu alikuwa anaitwa Aguri na Lemueli. Hawa ndio waliandika kitabu hiki cha Methali. Halafu Mhubiri kiliandikwa na Sulemani. Wimbo ulio bora uliandikwa na Sulemani. Isaya aliandika nabii Isaya, Yeremia nabii Yeremia. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia kiliandikwa na Yeremia mwenyewe. Cha Ezekieli vile vile aliandika Ezekieli, Danieli kaandika yeye, Hosea yeye, Yoeli yeye, Amosi yeye, Obadia yeye, Yona yeye, Mika yeye, Nahumu yeye, Habakuki yeye, Sefania yeye, Hagai yeye, Zekaria yeye, Malaki yeye. Hivyo ndivyo vitabu katika Agano la Kale vilivyoandikwa na waandishi hao. Kwa hiyo utaona kwamba katika vitabu hivyo viliandikwa na hawa waandishi, viliandikwa na hawa waandishi. Basi katika kipindi kijacho nitakutajia waandishi wa vitabu katika Agano Jipya. Lakini kwa leo nimekutajia hao waandishi walioandika, ambao wamekuwa msaada mkubwa. Sisi leo tunapata habari mbalimbali, matukio mbalimbali kutoka katika Biblia katika Agano la Kale. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kufuatilia na usiache kujua walioandika kitabu cha Agano Jipya, vitabu katika Agano Jipya pia pate ufahamu. Najua wengine mnafahamu, lakini naendelea kupa ufahamu zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Ni nani alijua kwamba kitabu cha Ayubu kiliandikwa na Musa? Wengine walikuwa hawajui, lakini Musa ndiye aliyekiandika hicho kitabu. Unaona, ni maajabu, ni maajabu. Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kufuatilia upate faida kubwa katika vipindi vyetu hivi muhimu vya mkate wa leo. Kutakie kila la heri na Mungu awe upande wako, akufanyie wepesi katika maisha yako. Amen.